Juma Lokole katika interview ambayo amefanya jana, kipindi ambacho anaulizwa anahudhuria katika tuzo za Comedy Tanzania, Tanzania Comedy Award, moja kati ya maswali ambayo yameulizwa ni kuhusiana na yeye kujiondoa kabisa katika record label ya Wasafi ama I mean, katika media ya Wasafi kama mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham, na yeye mwenyewe alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na issue hiyo.
Sana. Lakini ndoa ni ndoa. Nisingependa kusema mengi kwa sababu nikisema nifunguke hapa nitafungua mengine ambayo hayastahili. Umenielewa vizuri? Mimi nimtakie heri tu Hamisa. Kama kweli ndoa hii ndoa kaolewa kweli yeye, nimtakie heri dadangu, jambo zuri. Amewafungua hata wengine wenzake ambao labda walikuwa wanaonekana kwa majina mabaya, sasa na wao watamani kuwa kama Hamisa Mobetto. Okay, nisubiri baby, nakuja. Umeona?
Kwani na wewe ulisema unaitwa Juma Mobetto?
Juma Mobetto alishaisha tu shughuli ilivyoisha pale.
Mpaka lini hilo jina?
Nimerudi kwenye familia yangu ya Platinum.
Ilivyoisha shughuli jamani. Kwa sasa hivi unaitwa Juma Platinum.
Lokole Platinum.
Lokole Platinum.
Ole wako usishinde mpumbavu.
Nani alipendeza sana kwenye harusi? Nimeona unamsifia Lulu Diva, niliona unamsifia Zailisa, kila mtu naona unamsifia. Nani kwako the best kwenye shughuli ya Hamisa? Ukimtoa mwenyewe.
Ukimtoa Hamisa mwenyewe, maana nilikuwa namtaji mtaji Hamisa.
Yeah, alifunika, alibaruza kabisa.
Kwangu mimi aliyependeza zaidi siku ya reception Lulu Diva.
Lulu Diva.
Yes.
Na ile siku ya mahari
Siku ya mahali alipendeza Zailisa.
Zailisa.
Yes.
So kwa watu ambao walikuwa na wasiwasi na hilo kwa upande wako labda.
Yaani kwa upande wangu mimi hao, alafu nije nimweke anko wangu Paula. Nimemaliza.
Ukimtoa Paula na Marioo, ni ndoa gani nyingine unaitamani? Bongo bongo hapa sasa hivi.
Kibongobongo natamani nimuone, natamani ndoa nione, lakini japo ni changa, lakini natamani nione ndoa ya Pacome na Official Nai.
Wewe una mdomo Juma, mjuu kwanza. Wewe umejuaje kama wana date?
Wanadate ya, niliwaona si mara moja si mara mbili.
Uliwaona wapi? Wewe unajua una VDM vyako unatumiwaga na watu vile.
Yani video vangu kwa kweli vinakuwa vya moto sababu lazima nivipemvue pemvue. Pacome alikuwa anatoka na Gigy Money, ndio alikuwa mpenzi wake pika pakua.
Since when?
Yes.
Gigi sana mpenzi wake mwingine.
Achana na yule wa fimbo ambaye yule nyoka.
Kipindi hicho au sasa hivi?
Juzi.
Hey, Juma wewe.
Umesubiri sana nikupe madini mdogo wangu. Gigi alikuwa anatoka na Pacome. Kutoka na Pacome, Gigi akazinguana na Pacome. Umenielewa vizuri? Kuzinguana na Pacome, yule Karin Simba alikuwa anatoka na Pacome, boyfriend wake kipindi hiko.
Nakumbuka walikuwa wanapostiana.
Ehe, na dunia nzima ilikuwa inafahamu. Umenielewa? Sasa siku hiyo akamwalika nanili Official Nai nyama choma kwake, ndo hapo wakabadilishana namba Pacome na Official Nai.
Kwa Karen Simba aliachwa kwa sababu ya kumwalika tu naye nyumbani.
Yes, sasa tumuombee kwa sababu hana hata mwezi, wana wiki mbili.
Karen Simba si ndo rafiki wa V ambaye wewe ulikuwa unamtetea, ambaye amezaa na Aziz Ki, si ndio?
Ndio huyo. Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Kwanza Vanessa umeongea naye
Vanessa nimeongea naye nani na kikae nayo Jumatatu hivi.
kuhusu ndoa ya
No, tunapiga story tu. Naenda kumhadisia lojiri kwenye harusi na nini.
ubaya wewe.
Ama ubaya ni mambo tu.
Hivi kadi ulipewa kweli au ulienda na ya Marioo?
Akadi nilipewa.
Kweli?
Aziz Ki alisimamia mpaka kadi ilifika kwangu.
Ah, niliona DM amekuongelesha Kiingereza.
Sasa omba kuongesha Kiingereza hayo ndo hayo aliharibu sasa.
Ukamwambia stop hapo hapo, mimi sitaki mambo hayo.
Afu Azizi siku zile leo kama aligonga vitu sana kwa kama simuelewi hivi.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafurahi. Ni siku ya furaha Juma.
Ya Azizi kote aliboost. Sehemu zote aliboost, ila Hamisa ile ndoa yake ni ndoa ya taifa.
Juma sio vizuri.
Hamisa aliua.
Mpaka Kenya.
Hamisa sio Kenya. Hamisa ile ni dunia nzima ndoa. Nilimwambia Jux, mambo yako unataka kufanya mambo ya ndoa yangu ya asili, ndoa yangu ya asili. Dar es Salaam unafanya mambo ya asili, siri wapi? Siri ukiingia toilet tu. Ukitoka nje ya toilet siri hakuna.
Yote hadharani.
Hakuna mambo ya siri. Hata mfanyakazi wako atakuchoma. Kwa hiyo ajiangalie kwenye namna moja au mbili.
Ah, ya mwisho sasa hii. Huku tunaenda. Unarudi lini kutangaza?
Bado nimwavimbia mpaka nimwavimbia si naenda media moja nyingine kubwa kubwa hivi.
Wasafi baba. Umewavimbia kwa nini? Kwa hiyo umeacha kazi Wasafi kabisa?
Nimeacha.
Umeacha, umefukuzwa?
Wewe mimi unaona kufukuzwa?
I'm just asking kwa sababu maneno anasema.
Mimi wakunifukuza pale nani?
Kwa nini Lulu Diva anakuangalia hivyo? Kwani